Enyi wa imani ndogo, enyi wa imani ndogo.
Sasa tutaheshimiana, lakini nikwambia hivi, msianze kuhojiana tena.
Sawa sawa.
Mahakama inaendelea, sawa?
Sawa.
Basi maliza.
Enyi wa imani ndogo, wacheni woga.
Nani usikii?
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Bara, Tundu Lissu, ambaye anakabiliwa na kesi ya uhaini katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam, akiwa mahakamani leo ameonyesha msimamo thabiti na kuwatia moyo wananchi pamoja na wapenda haki kutokuwa na hofu na hali yake, kwani bado yupo salama, imara na mwenye furaha tele. Akiendelea kuzungumza mahakamani hapo na wanachama wa CHADEMA, Lissu amesisitiza kuwa hadi sasa hajashuhudia chochote cha maana katika kesi inayomkabili na akawahimiza wote kufuatilia mwenendo wa shauri hilo kwa ujasiri na bila kuogopa chochote.
Mwenyekiti, hi.
How are you?
I'm fine. How are you?
Happy to see you.
Very happy to see you. Are you strong?
I'm very strong. They ain't seen nothing yet.
Very happy to see you. They haven't seen nothing yet.
They ain't seen nothing yet.
Thank you for that.
They ain't seen nothing yet.
We are worried for you.
Eh?
We are worried.
You're worried?
Yes, a lot of people are worried.
Enyi wa imani ndogo, enyi wa imani ndogo.
Sasa tutaheshimiana, lakini nikwambia hivi, msianze kuhojiana tena.
Sawa sawa.
Mahakama inaendelea, sawa?
Sawa.
Basi maliza.
Enyi wa imani ndogo, wacheni woga.
Nani usikii?
Wakati huo huo, Mahakama ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam imepanga kesho Oktoba 7, 2025 kuendelea na ushahidi katika kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu, ambaye kesho anatarajiwa kumhoji maswali dodosi cross examination shahidi wa kwanza wa Jamhuri ambaye ni kamishna msaidizi wa polisi ACP George Bajem, ambaye leo alitoa ushahidi wake mahakamani hapo. Nje ya mahakama, wakili Gaston Shundo ambaye ni mkurugenzi wa sheria wa CHADEMA amenukuliwa akieleza yafuatayo: Leo Jamhuri wameleta shahidi mmoja. Tangu asubuhi tumemsikiliza shahidi wao. Mpaka sasa tunapoahirisha shauri hili, tutaendelea kesho kwa kumpa nafasi mwenyekiti ambaye atakuwa na nafasi ya kumhoji maswali dodoso shahidi huyo kuhusu kile alichokisema na mambo mengine. Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.